Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Tumepeleka silaha za nyambizi kwenye Bahari Nyekundu. Tumepeleka silaha za nyambizi kwenye Bahari Nyekundu, bahari ya Shamu. Silaha hizo zinawaogopesha sana maadui, wanaziogopa sana. Huu ni muda wa kuwazuia. Huu ni muda wa kuizuia Marekani. Huu ni muda wa kuizuia Uingereza, na huu ni muda wa kupambana na Israel. Si maneno yangu, ni maneno ya kiongozi wa Wahouthi wa Yemen, ni maneno ya kiongozi wa jeshi la Yemen, Abdul Malik al-Houthi. Akiongea kwenye televisheni alitoa taarifa kwamba sasa jeshi la Yemen limepata nyambizi za kisasa za kupambana na Marekani, Uingereza na Israel. Ikumbukwe mpaka sasa hivi jeshi la Yemen linatumia makombora ya kupiga ndege. Jeshi la Yemen linatumia ndege zisizokuwa na rubani kupambana na ndege za wavamizi, kupambana na meli za Uingereza, Marekani na Israel katika bahari ya Shamu. Ikumbukwe kwamba jeshi la Yemen limedhamiria kwamba hakuna meli yeyote ile inayomilikiwa na Israel itakayopita katika mlango bahari wa Bab al-Mandab kuelekea Israel, au hakuna meli yeyote ile inayomilikiwa na Marekani au Uingereza itakayopita katika mlango bahari wa Bab al-Mandab kuelekea Israel, au basi hakuna meli yeyote ile ambayo raia wake, raia wa Uingereza, raia wa Marekani au raia wa Israeli wanamiliki meli hizo zitaruhusiwa kupita katika maji ya Bahari Nyekundu. Au basi hakuna meli yeyote ile itakayokuwa na bendera ya Israel itakayoruhusiwa kupita katika Bahari Nyekundu, au meli yeyote ile yenye bendera ya Marekani au Uingereza. Hiyo ni katika harakati za jeshi hilo kuzuia silaha mbalimbali za maangamizi kupelekwa kule Israel kwa ajili ya kuua watu wasiokuwa na hatia kule Palestina katika ukanda wa Gaza.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.